Okay, karibu katika kituo chako ambacho ni mahususi kwa ajili ya kujuza taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali, na hapa ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Karibu sana tuweze kujuza yapi ambayo yatakuwa yamejiri na kuweza kuchomoza katika sehemu mbalimbali ambazo taarifa zinakuwa zinajiri. Na mara hii ninayo taarifa ya matokeo ya uchaguzi wa 2020, uchaguzi mkuu ambao umeweza kufanyika hapo juzi, na tayari zoezi la kuweza kutangaza matokeo linaendelea karibia nchi nzima kwa upande wa Tanzania bara. Hapo namaanisha kuanzia ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge ambao watakwenda kuwakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mara hii matokeo katika ngazi ya ubunge majimbo mbalimbali, matokeo yameweza kutangazwa na yanaendelea kutangazwa. Sumbawanga mjini, mgombea ubunge wa CCM jimbo la Sumbawanga mjini Aisha Alfani Hilari ametangazwa kuwa mbunge mteule wa jimbo hilo baada ya kupata kura 36,807 akifuatiwa na Sadrick Enoki Malila wa Chadema aliyepata kura 17,829. Sehemu nyingine matokeo ambako yameweza kutangazwa, mgombea ubunge wa jimbo la Segerea kupitia tiketi ya CCM Bona Kamoli ametangazwa mshindi baada ya kupata kura 76,828 katika jimbo hilo la Segerea. Matokeo mengine ambayo yameweza kutangazwa leo hii katika jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ubungo amemtangaza Profesa Kitila Mkumbo wa CCM kuwa mshindi wa ubunge jimbo hilo kwa kupata kura 63,221 akifuatiwa na Boniface Jacob wa Chadema aliyepata kura 20,220 na watatu ni Rena Tusipamba wa ACT Wazalendo ambaye amepata kura 2,188. Profesa Kitila Mkumbo ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, mara hii anakuwa mbunge wa kuchaguliwa kupitia jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Awali Profesa Kitila Mkumbo kabla ya kuwa katibu mkuu kwa kuteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa akitumikia chama cha ACT Wazalendo. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi kwa taarifa ambazo zitakuwa zinajiri na zinaendelea kujiri kutoka katika sehemu mbalimbali, hususan katika matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020. Kaa karibu nasi, hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa taarifa mbalimbali hapa hapa Uhondo TV.